People think, I put up a post yesterday and people think that I did a statement for Kiki, for clout, or for whatever reasons. Bahati, until you pull down that video that you posted yesterday, let's respect value, let's respect family. Until you pull down that video is when you're going to have, unajua, we, nini, nini. But for now, get serious with life. Haimaanishi kama sikukuwa kwa set, you can go and do what you want to do.
Ah, tuache drama tu nene. Let's stop the drama.
Who has the drama? Who has the drama? Sikukuja set. So you come. By the way, guys, I have not watched the video. I saw a poster and I was like, what's going on?
Babe, if you want to talk to guys, you'll record your own video. This is a
We, hey, Diana ameleta shida. Diana B hataki kusikiza Bahati hata kidogo. Unajua guys, kitu Bahati amefanya, nani Abel Ezekiel Mutua alienda akadropisha hiyo video yake. Akatoa order kwamba hiyo video itoke kwa nini? Itoke kwa mtandao kabisa Kenya, isichezwe kwa ma TV, isichezwe kwa maredio. So kitu Bahati alifanya, ameenda akaongana huko mpaka hiyo video ifunguliwe tena atiruhusiwe ichezwe. Na ndio maana Diana B ameleta shida. Na ni saizi tu hata imepita masaa kadhaa tu leo. Ndio ule msichana mwenye alikuwa vixen wa Bahati, mwenye anajiita, nimefanya uchunguzi wangu, anajiita Becky actress. Becky actress, hata ni mtu wa si celebrity, hakuwa anajulikana, hakuwa na mafollowers wengi wala Instagram ama TikTok ama wapi, ni mtu alikuwa chini na alikuwa ana act to comedy skit. So baada ya kukuja kwa mtandao na kuelezea the kiwango ya pesa enye alilipwa. Hii ni baada ya mzee yake huyu boyfriend ya huyu Becky kuleta shida sana, na akaambia huyu msichana, wewe tunaenda kuachana, hatuwezi kaa na mtu namna hiyo, hatuwezi kaa na mtu unaenda kurombosea huko Bahati mpaka kwa mdomo ndani ya Bahati, yani ukafanya vitu ijaionekana hii Kenya mzima. So guys, huyo boyfriend wake akaleta shida, akaleta shida, akaambia huyu msichana itabidi uelezee Wakenya, uambie kulienda aje mpaka wewe uamue kufanya vitu za aibu, vitu ambaye zinatisha, vitu ambaye ni za ajabu zijawahi onekana hii Kenya, mpaka watu wanaanza kumuuliza, na wewe kweli uko na familia? Wewe uko na familia? Wewe Becky, mtu unafanya namna hii, wewe uko na familia? Na Becky alipokuja kwa mtandao, ladies and gentlemen, kitu ambaye amesema hata watu wamebaki kupigwa na butaa, hata boyfriend wake mwenyewe ameshangaa. Maana Becky amesema mimi niko na yangu nimezibeba, na hiyo yangu nimezibeba imenipatia pesa. Yako umeibeba huko nyuma ya kukalia kwa kiketi, yako umeibeba yenye unaenda naye huko kujisaidia kwa choo, imekusaidia nini? Yangu imenipea pesa. Yangu imenipea pesa. Na wakati huyu Becky amesema the amount pesa yenye alipewa na Bahati, hapo ndo Diana sasa amegoroka, akaambia Bahati, hata kama umeenda kwa Ezekiel Mutua mkaongea kikwenu, mkaongea Kikamba, mkaongea mambo ya nyumbani, ukamdanganya akubali hizi video zako za upuzi za takataka zirudishwe zichezwe pale kwa ma TV za Kenya. Mimi sikubali, ninakuambia Bahati, wewe ninakupea masaa, kama uvuti hiyo video, Kama uvuti hiyo video, wewe mwenyewe udrop hiyo video, mimi nikiona hivi ninakuambia hatutakaa kwa amani. Na hata mimi nimeshangaa. Nimeshangaa hivi kusikia Diana akisema ati hata yeye hajawatch hiyo video kwa sababu aliona tu ile post yenye ilipostiwa pale Instagram yenye watu wakaanza kusema Bahati amefungua the fan page ile ya kutumiana zile vitu niliwaambia. Ati aliona tu hivyo na akasema mimi sita watch hiyo takataka. Akasema mimi siwezi watch hiyo ujinga. Kumbe Diana aje watch. Na imagine, yani mimi na imagine Diana akiamua kufungua hivi watch hiyo video. Hiyo ni break up. Hiyo ni break up. Diana ako right. Maana Diana anaambia Bahati life bila kumficha. Na Diana ukimwangalia akielezea Bahati amekuwa very serious. Si ile jokes tumezoea ati Diana anakuwa dramatic, kwa sababu amesema aliposti hapo kwa post ile barua aliandika, Watu wakasema ati ni kiki. Watu wakasema ho, Diana B ulikuwa hapo nyuma ya tende, najua hata hiyo video ikishutiwa wewe ulikuwa pale na madirector, wewe ndio ulikuwa unaambia huyo msichana afanye hivi. Sasa hiyo kitu imeuma Diana vibaya sana. Diana ameumia. Diana amekasirika mpaka walikuwa wanashoot, yani ile umelazimishwa uingishe kamudi kafuraha. Unaonanga ile ati umekasirika, lakini mtu anakuambia for the sake ya video, ebu ungisha furaha. Sasa Diana alikuwa ameambiwa na Bahati, wacha tu advertise simu kuta hii nini yenye tunaenda pale Saturday pale tarehe 5 yenye wanaenda mahali inaitwa Atiluma Lodge. Bahati akamwambia for the sake ya nini ya viewers na video, we ingisha kasura kahuruma kawaida ya happy, alafu tufanye nini, tushoot haka ka adverts, tu advertise kwamba tunaenda mahali show. Lakini Diana akashindwa kuvumilia. Diana alivumilia only 1 second. Kama ule ile inaitwanga 1 minute man. Akavumilia hivi kidogo, alafu sasa akakumbuka tena huyu mwanaume yenyewe. He? Anaangalia hivi Baa, anaona Baa ile masauti alikuwa anatoa kwa hiyo wimbo, anaona hiki mwanaume hapana, huyu mwanaume hapana, aje niomba msamaha, ajeomba Wakenya msamaha. Mbona anaashumu mambo namna hii ati sasa kuomba Wakenya msamaha ni kutoa gospel? Hiyo si kuomba msamaha. Diana akajam, akatoka kwa hiyo video na hasira sana, akaenda kabisa. Akatoka akaenda. Sasa guys, wacha niwaambie. Huyu msichana anaitwa Becky. Becky ndo alikuwa actress, alikuwa wanaitwa Vincent, eh? Wanaitwa aje? Wanaitwa aje by the way? Vincent. Anaitwa Vincent. Huyu Becky ndo alikuwa Vincent wa nani? Wa Bahati. Watu walikuwa wananiuliza, oh, Biggie, na venye unakuanga na uchunguzi, venye unachimbanga, mbona hujachimba utuambie huyu msichana ni nani? Mimi nimechimba za ndani kabisa. Unaweza enda pale TikTok ukasearch Becky actress, utapata huyo msichana ako pale. Kwa video ukisearch tu Becky actress utampata ako pale. So huyu msichana alilipwa shilingi 73,000. 7,000, 73,000 ndo alilipwa na Bahati. Alikuwa apewe 75, lakini kumbe huyu msichana alikataa kutoa bra akapunguziwa 300. Alikataa kutoa bra akapunguziwa elfu ngapi? 2,000, kabaki 3,000. Kwa hiyo sasa 70,000 kakuwa 70,000 na ngapi? Na tatu. 73,000. So 2,000 ilikatwa ya nini? Ya kutokutoa bra. Sa maana Bahati alitaka atoe. Huyu msichana akaona ala, ina imeenda sana. Hii imeenda sana. Na ni yeye mwenyewe anaelezea, ni yeye mwenyewe anaelezea kwamba yeye mambo yake, vitu vya nyuma vyake vimempatia 73,000. Yako imekupea nini? Ako na kiburi, yani yeye anasema yeye hajutii, yeye haoni shida yoyote. Na kusema ukweli guys, wacha niwaambie kitu ambayo inafanya hiyo video inakula ni huyo msichana. Hakuna kitu Bahati aliimba. Hapo hakuna wimbo. Wimbo gani iko hapo? Wimbo gani? Hakuna wimbo iko hapo. Hiyo wimbo hata ukisikiza kwa earphone hutasikia kitu yoyote. Hiyo wimbo tu inabamba ukiangalia hiyo video. Ukiangalia hizo video ndio inabamba. So kama inabamba hivyo, wanaume wenzangu pigeni tick. Inabamba ibambi. Ni kweli si kweli? Ni mbaya? Ni mbaya tu kwa watoto. Lakini kwa watu wenye wako na ID, wanaume si tuna watch na earphone. Wasijue. Haya. Anyway, so guys, mambo ni namna hiyo, mambo inazidi kuchemuka. Tunataka tuone Bahati amepewa na Diana. Ameambiwa na Diana bibi yake kwamba avute hiyo video kama anataka tu endelee kukaa kwa amani. Yeye haezi ongea na yeye, haezi mpea chochote. Yani saizi hakuna amani kwa Bahati tena. Bahati mtoto wa Diana saizi sasa imekuwa kubaya. Amepewa masaa avute hiyo video ama kuumane zaidi. Na ule msichana kule naye Becky, kwake kunaendelea kunuka, kwake kunaendelea kuchacha. Mandugu zake, wa familia yao wamemwambia umetuaibisha sana.
Umetuaibisha kuonyesha sura, wewe ni mvunja ndoa. Kwa nini ulienda kucheza na mwanaume ya wenyewe? Wacha hata niachie hapo kwanza guys. So guys, thank you so much for subscribing. Kama umesubscribe leo na kama ume watch, thank you for watching manze. Mimi nawapenda sana kwa wote masubscriber wengu manze, mimi nawapenda sana na simjoin hata team. Kuna pale join, mnaweza join team kama usha subscribe na join team pale hivyo. May God bless you. Sijui niseme aje. Mungu awabariki tu sana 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 kwa support yenu yenye mnanipatia. Mkiendelea tu kunipea hiyo support guys, hata mimi nitafika pale juu, si ndio? Anyway guys, thank you so much. God bless you. Peace until the next time. Wacha niwatafutie udaku, inahitaji bidii, haitaki uzembe.